Wewe, is it offside?
Bwana, kwanza nimesikitika sana. Unajua moja ya jambo ambalo tunaharibu sana katika mpira wetu wa miguu, tumekubali kuruhusu wasiojua mpira kutuchambulia mpira. Ndio maana tunalishana vitu ambavyo havipo. Lile ni clear goal. Yaani hatuhitaji tukae chini tuanze kuangalia VAR sijui nini. Yaani lile ni goli halali. Si unaelewa? Hii issue ya waamuzi bwana, tutazungumza leo, tutazungumza kesho, tutazungumza kesho kutwa. Lakini ni jambo ambalo sidhani kama litakuja kuwa na endless. Labda pengine siku tukija tukaleta VAR. Wanaolalamika kwamba Yanga jana kafunga goli la offside, angalia mchezo wa juzi ambao tuliuangalia pale Mwenge. Kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanafanywa na waamuzi, sawa? Hadi unawatazama kabisa waamuzi wao wenyewe ni kama vile hawaelewani, lakini kwa sababu favorite alikuwa ni Giant team pale hatuwezi kuzungumza. Tuwe tunazungumza hata hizi minor teams and middle teams zikiwa zinafanyiwa the same thing. Sawa. To me, kwangu lilikuwa ni goli halali. Yaani tuache masuala ya kukaa chini tunachambua vitu ambavyo havipo. Lile lilikuwa ni goli halali ambalo lilikuwa lihitaji VAR na mwamuzi alikuwa yupo sahihi. You just wait kwamba siku moja hapa ije itokee katikati hawa wanaolalamika kwamba lilikuwa ni goli la offside, lilikuwa ni goli la offside. Wao waje wafunge goli la offside, alafu usikilize kama wataweza kuzungumza.
Kwani wanaolalamika ni nani?
Sasa wapinzani?
Sio mashabiki wa timu.
Yaani ni wapinzani. Yaani unajua uzuri wa Giant team ni kwamba mimi ninachokipenda kimoja kwenye Simba na Yanga, mmoja akishinda mwingine anaonekana mbovu. Yule naye akishinda anamuona mwenzake ni nani? Ni mbovu. Ndio maana hawa watu hawa bwana huwezi ukawatenganisha. Kwa hiyo kilichotokea jana, wanaolalamika zaidi ni Simba. Kwa nini wanalalamika? Kwa sababu kwa sasa hivi Simba ana struggle sana kuona kama Yanga anaweza aka drop point. Simba kasha drop point 4. Yaani sasa hivi Simba anatakiwa kila game ambayo anacheza anatakiwa kuweza kupata ushindi.
Sio tano.
Yes, ame drop no point 4.
Amefungwa moja, ametoa.
Yes, ame drop point 5, si ndio? Kwa sasa hivi kila game ambayo Simba anacheza anahitajika kuweza kupata nini? Kupata ushindi. Tofauti na Young Africans. Sasa swali ni kwamba nani ambaye anaweza akamfunga Yanga? Yaani amfunge Yanga game moja then Yanga atoe draw.
Tuje kwenye tumalizie kwa ufupi sana. Twende kwenye picha ambayo ya pale Sheikh Amri Abeid Karume. Ni picha namna gani? Watu wengi wametoa mawazo yao, ni imeathiri mchezo moja kwa moja. Kwako wewe?
Nafikiri ni jambo ambalo hata kocha Gamondi amekuwa akililalamikia sana. Pitch, yani wakiwa away ground wanakutana sana na changamoto kama hii. Of course pitch kuna namna moja au nyingine ilikuwa inatupotezea ile ladha ya mpira. Wakati ambao unatamani kumuona mchezaji akichukua mpira na kudribble au kuonyesha kile alichonacho, unaona pitch inaharibu mpira. So hili ni jambo ambalo lipo kwenye mamlaka husika ambayo ni TFF. Kwa wao ndo ambao wana uwezo wa kuangalia kwamba hichi kitu kinastahiki, hichi kitu hakistahiki. Maanake kama waliruhusu ile game ya Yanga dhidi ya Coastal kuchezewa kwenye maeneo kama yale, kuchezewa kwenye ground kama ile, maanake waliridhia na uwanja ulikuwa uko vizuri. So mimi naamini ninachotamani kusema ni kwamba TFF wanapaswa kuwa wanaangalia viwanja before games, kwa sababu hizi kuna namna moja au nyingine zitakuja kuleta shida mbeleni. Leo tunalalamikia waamuzi, niamini mimi kuna siku timu itafungwa afu issue itakuja kulalamikiwa ni kiwanja ndio.
Tuzungumzie kwenye upande ambavyo wa performance pamoja na goli ambalo limefungwa. Maneno ni mengi kuhusiana na hivi vitu viwili. Kwako wewe, tuanze na performance. Yanga ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao Coastal Union walikuwa wameumiliki mchezo kwa asilimia kubwa sana, na toka first half watu ambao walikuwa karibu na mimi nilikuwa nawaelekeza, nawaambia hii game ni Coastal ndo amue hii game inaishaje, lakini nafasi walizokuwa wanatengeneza hazikuweza kufanikiwa. Mbili ni ubora wa Yanga. Unajua jana nilishuhudia kitu kimoja sana mitandaoni hadi nikashangaa. Watu wakawa wanasema kwamba performance ya Yanga imeshuka. Guys, wale sio roboti. Yanga amecheza tarehe 19 dhidi ya Simba, tough game. Akapumzika kidogo akaja kucheza dhidi ya JKT Tanzania, tough game pale Chamanzi, akashinda kwa goli 2-0. Wamepumzika kidogo, wamesafiri mpaka jijini Arusha kwenda kucheza na Coastal Union tarehe 26. Ukiangalia maandalizi yao yanatumia zaidi ya siku 2 au siku 3. Siku 2 tuseme. Alafu siku ya tatu wako safarini. Si unanielewa vizuri? Coastal Union ambaye jana alionyesha kiwango kikubwa sana na kumfanya aonekane na kumfanya na kuifanya kwamba ionekane Yanga ni timu ambayo imeshuka performance. Wao walikata wamecheza tarehe 18, baadaye wamekuja kucheza tarehe ngapi? Tarehe jana tarehe 26. Siku 7 hapa katikati timu inajiandaa.
Jamani, tuelezane tu ukweli kwenye mpira wa miguu. Yanga sio maroboti. Sawa, mchezaji wanahitaji muda zaidi ili kuweza kujiandaa na kila mchezo ambao unakuwa mbele yao. Na ndio maana hata kocha wa Yanga Mwalimu Miguel Gamondi alikuwa analalamika kuhusiana na upangaji wa nini? Kwa ratiba. Ratiba zinakuwa karibu karibu sana. Maana yake ni kwamba usipokuwa na wachezaji ambao usipokuwa na uwezo wa kufanya rotation vizuri katika kikosi, ni ngumu wewe kuweza kupata matokeo. Ndio maana jana kuna baadhi ya wachezaji umeona wameanzia nje, Pacome ameanzia nje, Chama ameanzia nje, yes, Prince Dube kaanzia nje. Jana Dickson Job hujamuona uwanjani, si ndio? Kiachana na mfano kama goalkeeper huyu Djigui Diarra, tofauti na kwamba alikuwa na kadi tatu za njano, lakini pia ni mchezaji ambaye hata mimi naamini mwalimu angeweza kumwanzia wapi? Kumwanzia nje. So faida ambao wanaipata Yanga na kuendelea kufanya vizuri ni kwamba wana kikosi bora, lakini pia wana mwalimu bora ambaye anaweza akafanya rotation vizuri na timu ikaweza kupata matokeo.
Tuachane na performance.